Kwa huyu ndo mwanamke wa Lukamba official.
Chwini, mimi si ninakupenda lakini unaongea nini?
Mwanamke wa Lukamba huyu hapa, sio mimi.
Chwini.
Huyu hapa. Mbona kashaingia pale?
Nazira naondoka.
Unasusa interview jamani, mke wa Lukamba
Anyway, baada ya video kusambaa ikimwonyesha Lukamba akiwa dukani na Shumimi kwenye duka la Niffer akifanya shopping hapa na pale bana, huku na huku, huku na kule, new girlfriend ama tuseme mpenzi mpya wa kwake Lukamba kabidi na yeye aweze kujiweka wazi kwamba yeye ndo yupo na Lukamba kwa hivi sasa, cause design fulani kama hizi story ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii zimemvuruga hivi, na so ameamua kwenda live na kufunguka kuhusiana na yeye kuwa kwenye mahusiano na Lukamba. Actually, kama mnakumbuka mwanzo tulijua Dori Lesti ndo anayetoka kimapenzi na Lukamba, lakini pia kumbe yeye siye anayetoka kimapenzi na Lukamba, bali rafiki yake wa karibu sana ndiye anatoka naye kimapenzi. Lakini pia nakumbuka hii story hata Juma Lokole juzi tu alituletea, ambapo alishare hiyo video ya huyu mrembo akiwa na Lukamba klabu wakifanya ya kwao, wakienjoy na kufurahia hapa na pale. Alafu ye mwenyewe Juma Lokole akatutonya kabisa kwamba da, hajaipenda hii kapu na anavyoona hawaendani. Alishare video yao kisha akasema wala hawajaendana. Ni kwamba design fulani kama hakupenda huyu mrembo awe kwenye mahusiano na Lukamba, so akadai hawajaendana. Lakini hapo hapo pia akaonekana amekwenda kwa Cecy, ambako pia alidai anakwenda kuhakikisha Lukamba na Cecy wanarudiana na vitu viwe vingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini wakati huo huo Juma Lokole akatutonya zaidi akidai kwamba Lukamba hataki kabisa kumsamehe Cecy, japokuwa Cecy ameonekana kuridhia kurudiana na Lukamba na ametaka kujishusha, lakini kwa Lukamba imekuwa ngumu na hataki kabisa. Japokuwa pia nakumbuka kwa upande wa pili dada wa taifa Mange yeye alidai kwamba Lukamba kagoma kutoa talaka kwa Cecy. Sasa bado nipo kwenye njia panda, sielewi which is which, na naendelea kufuatilia kwa ukaribu zaidi niweze kujua nini hatima ya kila kitu ambacho kinaendelea kwa sasa, na kusomea maoni ya wadau kuhusiana na kila kitu ambacho kinaendelea kwa hivi sasa kwa Lukamba na Cecy pamoja na Shumimi, na video hii ya Shumimi akiwa na Lukamba kwenye duka la Niffer. Maoni ya wadau ni haya.
Na mwingine hapa anasema sitaki kutia neno, ila jamani, wanawake tuwage na msimamo, hasa nyie mabebi mama, kwa nini mnapenda kupasha vipolo? So huyu anauliza kwa nini wanapenda kupasha vipolo. Kuna mwingine anasema so sad, yani kweli mwanaume anakufanya second option, anakuacha anaenda kuoa, halafu anakwenda sehemu nyingine anakudharau kwa maneno, still unamkubalia na kufurahia kabisa kumpa second chance. Kweli kabisa, I wonder, ndio maana magonjwa hayaishi kabisa. Kama karudi na magonjwa na wewe unajikuta umepata kisa tu kushindwa kusema na moyo wako. Sasa watu wameshindwa kumwelewa kabisa Shumimi, na inabidi wampe ya hapa na pale, wakiona design fulani kama anavuka misingi na mipaka ya kuulinda moyo wake na kashikashi za kutendwa na Lukamba kwa sababu ya kurejea kwake kwa Lukamba. Hehe. Watu wanampa za uso kweli kweli Shumimi. Kuna mwingine hapa anasema ila Shu ana moyo wa pekee yake, kacheka hivi, lakini pia akaendelea kwa kusema aki mimi sitaweza, tutalea tu mtoto lakini sitaki mazoea. Shu mbinguni moja kwa moja kiti cha mbele. He. Kuna huyu hapa anasema nyie, itakuwa Shu alikuwa anaomba Lukamba na Cecy waachane hata leo hivi. Wenzetu mpaka mnafikia steji ya kuwahonga wanaume, wanawapa mapenzi ya aina gani? Mimi kila nikijaribu nashindwa, hata anitumie vipi kwa bao la mkono siwezi. Huyu anasema yeye abadani hawezi kumuhonga mwanaume. Kuna anasema Niffer mbona hayupo kasafiri hii ya lini? Huyo anauliza hivyo. Lakini kuna mwingine anasema wanawake wa hivi ndio wanafanya masingomaza wengine wasiolewe, ndio wanaleta kale kamsemo Cha wazazi hawachani wakati sio kweli. Watu wamevurugwa sana na kitendo cha Shumimi kuonyesha mahaba kwa Lukamba na kuonekana kama design fulani karudiana naye, na wamevurugwa hasa wanampa za uso wakidai anaharibu reputation ya masingo mama wengine huko mitaani ambao wanakosa mabwana kwa sababu ya imani zile wazazi hawaachani. Of course watu wanatoa comment, lakini pia ukitizama comment nyingi zinaonesha kumpa lawama bibie Shumimi ambaye amechagua kumpa nafasi nyingine Lukamba, na hivyo kuwafanya wadau kwa social media wafunguke na kutoa stori za hapa na pale kwenye hiki ambacho kinaendelea. Of course pia kuna mwingine hapa amesema Dashu na Faima ni wavumilivu hatari, Mwenyezi Mungu tu awajalie, pongezi kwenu. Kuna mwingine hapa anasema watu wana mioyo jamani, mimi siwezi. Kuna mwingine pia amesema wanawake anayerudia rudia matapishi ananiuzi sana. So alikuwaga amekaa tu anasubiria waachane ajirudishe, au ndio alikuwa anakesha kwa waganga? Watu wameanza kumpa mpaka uchawi, ni noma. Kuna mwingine anasema nakunya mafungu hapa mpaka Qatar. Huyo anakataa kwamba Shumimi hawezi kufanya hivyo, na ikiwa ni hivyo anakunya kwa mafungu mpaka Qatar. Kuna mwingine anasema talaka zake hazikuisha zote tatu huyu Shu, kwani isije kuwa wamevunja ndoa wahamie kwenye zinaa. Huyo ametoa comment kinamna hiyo. Kuna mwingine anasema au lazima tutakoma, who is who, lazima tutachanganyikiwa. Watu wanatoa comment kinoma noma kwa hili ambalo Shu kalifanya kwa Lukamba na likawa gumzo haswa kwenye mitandao ya kijamii. Maoni yapo mengi sana, ila kwa ufinyu wa muda naomba tuishie hapo. Nikupe nafasi wewe mpenzi mtazamaji ambaye unanifuatilia kukukumbusha, endelea kubaki na mimi hapa hapa, ukiendelea kusubscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa mwanzoni kabisa kutumiwa taarifa kwa chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unafahamu fika utakapofanya hivyo mie nitakwambia umetisha sana kufanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Na kupenda mno na kuthamini sana, lakini tu ndo hivyo kwa hivi sasa sina lingine ambalo natakiwa kulishare na wewe zaidi tu ya kukuaga nikikwambia kwa heri.